Mbona washika mti wewe? Na tena mbona huamki? Unaniita we mzee, maana hilo ni jina langu. Eh? Eh? Watoto, kwa nini nyinyi mmepandikizwa mbegu gani ya kutokuwa na heshima na watu wazima?
Hivi mzee. Yaani mzee, shikamo yangu bora nimpe mbuzi kuliko nikupe wewe mzee.
Eh? Eh?
Alafu mzee,
Eh? Eh?
mimi nimekuona makaburini.
Eh?
Makaburini ulikuwa unaenda kufanya kitu gani?
Ah, makaburini kule kuna ndugu zangu, nenda kuwaona ndugu zangu kule.
Wewe mzee, hakuna ndugu yako ashazikwa katika yale makaburi. Wewe umeenda kufanya kitu gani? Mzee, tutakuja kurogana huku katika hiki kijiji.
Eh?
Unasikia vizuri?
Eh? Eh?
Tutakuja kuumizana unajua.
Wewe utakuja kulogana na mimi we mtoto.
Alafu mimi nikiangalia vizuri wewe mzee, wewe ndio unahusika kifo cha mama yangu na baba yangu.
Eh? We mzee, we mtoto, we mtoto.
Sasa mzee, kila ambacho unachokiendelea kukifanya mzee, tutakuja kukufishana, tutakuja kukuumiza.
Kidole.
Angalia dada yangu jinsi anavyohangaika. Leo hii hatembea hata kutembea. Na yote wewe ndio unasababisha wewe mzee. Tutakuja kuumizana hapa mzee, tutakuja kuumizana, nitakuja kutoa nafsi wewe.
We.
Nitakuja kuimaliza familia yako.
We mtoto, we mtoto, we mtoto.
Leo hii mimi ni yatima, sina chochote.
We mtoto.
Yaani nahangaika tu kwa sababu yako wewe mzee.
We mtoto wewe. Kidole hicho, kidole.
Kidole kitu gani unachonifanyia ni raha?
Kidole.
Unachonifanyia leo hii mimi ni yatima kwa sababu yako wewe mzee.
Eh? Eh?
Sikiliza nikwambie, tutakuja kukofishana nakwambia.
Eh?
Tutakuja kuumizana katika hiki kijiji.
Eh? We mtoto. Eh? Yaani wewe kikubwa ni kwamba sheria miyeyusho inaendelea. Sheria miyeyusho inaendelea.
Wewe mzee, ipo siku ya kauli itaisha. Ipo siku ya kauli itaisha nakwambia.
Kuwa na adabu, heshimu watu wazima.
Toka hapo wewe mzee.
Wewe mtoto wewe. Magodoro tunaloweka. Godoro tunaloweka maji. Godoro tu. Magodoro tunaloweka. Godoro tunaloweka maji. Godoro tunaloweka. Magodoro tunaloweka maji. Godoro tunaloweka maji.
Kwanza hebu tulia kwanza, tulia, tulia. Sikiliza, acha kulia bwana. Haya mambo yashatokea, hakuna yoyote anaweza kuyazuia. Unasikia? Acha kulia bwana. Ha? Tushabaki wawili. Sasa ukiendelea kulia inakuwa na maana gani? Na wewe ushaona kwamba hali yako ilivyo. Acha kulia. Sasa ukiendelea kulia unafikiri kwamba kipi kitachotokea? Haya yote yashatokea, hakuna yote anaweza kuyazuia. Hii ni mipango ya Mungu. Unasoma. Hakuna chochote ambacho unaweza kukizuia mdogo wangu. Wewe mwenyewe unaona hali yako ilivyo. Hivi unanipa wakati mgumu sana mimi kuweza kuwaza kwamba nifanye nini kwa ajili yako. Kuna kuomba usilie tena. Mimi kakako niko hapa, nitakulea na utapona, kila kitu kitakaa sawa. Maana ukiendelea kulia unanipa wakati mgumu. Unanifanya mimi nikumbuke wazazi, nikumbuke yani niwe ni mtu ambaye nimechanganyikiwa. Sasa hivi unavolia mimi utaniweka wapi? Hebu kumbuka baba yetu ametangulia, mama naye amefuata. Na wewe ndio umebaki kimbilio langu, wewe ndio kila kitu kwangu. Endapo ukiendelea kuwa hivyo mimi utanipa wakati mgumu sana. Jaribu kunifariji. Dada, sikiliza, nakuomba nisikilize. Mimi niko hapa. Niko hapa kwa ajili yako, ha? Na mimi nitakulea, nitakufanya upone. Hakuna chochote kitachokukuta dadangu. Utanifanya mimi nihangaike. Wewe ndio faraja kwangu. Naomba tulie, naomba tulie, eh? Naomba tulie dadangu. Nipo kwa ajili yako. Na mimi ndo kakako niliyobaki, na hakuna ndugu mwingine ambaye ataweza kuja katika maisha yetu, ni sisi wawili tu. Lakini tukiendelea kulia hivi hakuna chochote tutachokifanya. Mungu, kitu gani hiki unachonifanyia? Mambo gani hayo unanipa? Mtihani gani unayonipa Mungu? Dada, naomba usilie mamangu, eh? Naomba usilie. Dada, kumbuka wewe ndo nakutegemea, eh? Na kuja kuangalia baba na mama washatangulia. Sasa ukiendelea kulia hivyo utanifanya na mimi niumie. Dada, wala usio na hofu. Kwa hali na mali mimi niko tayari kukupambania dada yangu. Najua unamhitaji mama, lakini ndio hivyo ishatokea dada yangu. Hakuna jinsi tunaweza kufanya. Haya ndio matokeo ya Mwenyezi Mungu. Naomba usilie. Nakuomba. Basi njoo, njoo, njoo. Njoo dada yangu. Naomba usilie, umesikia? Nitakupambania, utakaa sawa. Utapona, eh? Basi ngoja kidogo nikuandalie chochote chakula, eh? Tulia, naomba usilie tena, nakuomba. Nikupikie nini? Ngoja nikupikie kile chakula ambacho mama alikuwa anakupikia kizuri.
Mzee wa Nimetumwa na miungu ya kijiji nije kukanya.
Kukanya.
Acha kufuatilia familia ya mzee Makanda.
Acha kufuatilia familia ya mzee Makanda.
Haraka iwezekanavyo warudishe maseo uliyoweka katika hali yao ya binadamu, na ukiendelea utajuta.
Haraka iwezekanavyo warudishe maseo uliyoweka katika hali yao ya binadamu, na ukiendelea utajuta.
Jamani, nimewaita hapa kwa swala moja tu. Kwanza mnayo bahati nyingi sana, tena zaidi ya sana. Mna bahati sijawahi kuona, maana nyinyi sio wa kwanza. Nilishawahi kufanya kazi hii mara nyingi sana, lakini pamoja na hiyo sheria miyeyusho ingeendelea tena, ingezidi kuendelea haswa mpaka pale ambapo mimi mwenyewe nipindushe sheria yangu mwenyewe, na sikulazimishwa wala kubembelezwa. Lakini nakuja kuifanya hivyo kwa sababu ya bahati mlionayo nyinyi. Na yote haya nafikiri nimeyafanya, nyinyi hamjui lolote, na ndio maana nimewaita ili niwaambie kisa na mkasa kilichosababisha niwafanyie yote haya. Tatizo alikuwa la kwenu, lakini shida ilitoka kwa wazazi wenu. Na ndio maana siku hilo ulivyokuja nikakwambia kawaulize wazazi wako, maana watakuambia kipi kinachoendelea na kwa nini sheria miyeyusho iendelee kwa familia yenu. Na hisi unanielewa kijana? Na haikuwa kwa wazazi wenu wote, bali alikuwa kwa baba yenu mzazi. Baba yenu aliwahi kumtongoza mke wangu mimi, afu nikamkanya, nikamwambia we mzee, nakuomba achana na mke wangu. Mzee, nakuomba achana na mke wangu. Haja nisikiliza. Hadi ilifikia hatua nimewafumania mimi. Mimi mwenyewe nimewafumania mimi. Shambani kwangu kule. Zile shamba langu la magazi lile, nafikiri unalielewa. Mpaka kidogo na shamba lenu. Unalielewa lile shamba la magazi kule mpaka na shamba lenu lile la mahindi. Pale nimemfumania mimi baba yenu na mke wangu mimi. Mke wangu yule nani Sarafina. Wewe si unamjua wewe? Baadaye nimeshikwa na hasira kali. Mimi sikutaka hicho kitu, maana nimemkanya kusikia. Nilishikwa na hasira. Mwisho wa siku nimeenda kwa wazee wa kijiji, wote wakawa upande wake. Niliita ndugu zenu, wote wakawa upande wake. Nikaamua kumbe ni vizuri sheria na miyeyusho iendelee. Ugomvi wetu ndio uliomsababishia baba yenu kupotea. Mke anauma mke, lakini hakuwa baba yako ndio ilikuwa kusudio langu. Kusudio langu alikuwa ni wewe. Naanza na familia yake, kisha mwenyewe ndo anafuata. Nilitaka yeye ndo ateseke haya unayoteseka wewe. Sijui unanielewa? Ndio nilikuwa nataka mimi baba yako ndo apate mateso hayo unayoyapata wewe. Lakini kwa kuwa wewe ikawa sijui nini, ghafla babako akajitokeza, akaenda yeye, akapotea yeye. Hata hivyo mke anauma, sikuchoka. Nilihitaji nikae na mama yenu ili nyinyi mje mniite baba. Hivyo basi sheria na miyeyusho haitoendelea tena. Na huyo hapo kiburi chake Ndio kilichosababisha, kilichomponza mwana kulitafuta, mwana kulipata, ndo kalipata leo. Kisa salamu tu. Salamu tu. Umeelewa? Salamu ndio iliyosababisha huyo amekuwa hivyo alivyo. Nimempa salamu, kanitemea mate. Huyu kanitemea mate huyu. Huyo. Kanitemea mate mimi. Huyu wa kunitemea mate mimi huyu. Na ndio maana kapata hayo yote aliyomkuta. Sheria miyeyusho ikawa imeendelea. Lakini kwa sasa iwe honyo kwako wewe na wanaume wengine. Mke anauma. Mke anauma. Maana ikija kutokea siku moja waweza kuja kuhatarisha wanao, kama mnavyohatarika nyinyi ambavyo wazazi wenu walivyowaacha mnahatarika. Leo mnahatata mara huyu hivi, mara huyu hivi. We hivyo siku zote uvaagi ndara. Mtu umekuwa hadi una mafunza, hujielewi. Mke anauma. Mke wa mtu sumu. Wale walivyosema mke wa mtu sumu wamesema kweli. Mke anauma. Usikae siku moja ukamchukua mke wa mtu. Mke anauma. Maana hujui mmeo kajipanga vipi. Hujui. Hujui. Ndio yale yaliyomkuta baba yenu leo. Sheria miyeyusho ingeendelea kwa familia yenu. Ingetokomeza au ingetokomea kizazi chenu chote. Hivyo basi, usije siku moja ukamtamani mke wa mtu. Nasi umenielewa. Wewe wasiwasi wa nini wa kwenu? Nipo nyuma yenu. Nyanyuka. Nyie msichukue muda, maana na mambo yangu mengine ya kuyafanya. Au mnataka sheria miyeyusho iendelee?
Sisi tunashukuru.
Hebu nisikilizeni. Mama yenu naye hapa. Subiri muondoke naye.
Mama.
Mnaweza mkaondoka na mama yenu.
Mama. Mama.
Ila basi hebu sikilizeni.
Mama.
Huyo hapo hajakamilika.
Nendeni nyumbani huko mkatafute yai, alafu mumtwange kichwani atawaelewa. Ila jueni kwamba sheria miyayusho kwishinei.
Twende mama, sisi ni wanao mama, tunaomba tuondoke. Eh? Mama, hebu mshike vizuri, mshike vizuri. Mweke kwa huko. Sio huko mama, huko sio kwako, nyumbani ni huko.